Shoprite.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi kwa majina ni Mustafa Muhammad Kihago na ni kaimu katibu wa Jumuiya ya Waislamu wa Arusha, the Arusha Muslim Union. Mstahiki Meya wa jiji letu la Arusha ndugu Maxmilian Iraqhe, katibu wa Umoja wa Wazee jiji la Arusha Wajia ndugu Mvungi na wageni waalikwa, assalamu alaikum. Kwa niaba ya Waislamu wa Arusha na taasisi ya Jumuiya ya Waislamu Arusha, the Arusha Muslim Union AMU, tunamshukuru Mola wetu mlezi kwa kukutana leo hii katika uzinduzi wa zoezi la kihistoria la kufanya usafi wa mazingira ya eneo la makaburi ya zamani ya Waislamu yaliyopo kando kando ya stendi ndogo ya mabasi ya magari madogo Town Buses, mtaa wa Levolosi. Ni fahari iliyoje leo hii kukumbuka historia ya makaburi ya mwanzo ya Waislamu wa jiji hili, mahali walipozikwa mashehe wetu, walimu wetu wa dini, mababu zetu na viongozi mbalimbali wa jiji hili, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa kuitenga siku ya Jumamosi ya tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 kuwa siku rasmi ya kufanya usafi na kuhifadhi mazingira ya eneo la makaburi hayo ya Levolosi. Hivyo shime kwa kila mwenye uwezo ashiriki japo kwa kuja pale eneo la makaburini siku hiyo ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 4 2023 saa 2 asubuhi kwa ajili ya kulisafisha eneo hilo la kihistoria. Kwa pamoja tulijenge taifa. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni.
Ndugu waandishi wa habari, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwani leo nimepata ugeni wa kutoka Jumuiya ya Waislamu Arusha, Arusha Muslim Union, lakini pia nimepata ugeni wa umoja wa wazee wa jiji la Arusha UWAJIA. Wamekuja kunisalimia hapa ofisini, na mimi nichukulie kama hii ni baraka kubwa sana, haswa ikiwa ni siku ya kwanza ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika moja mambo yao walioleta ni kufanya usafi katika makaburi ya Levolosi pale chini ya stendi ndogo siku ya tarehe 1 mwezi wa 4, lakini pia kuangalia uwezekano wa kufanya yale makaburi yapate kuwa na uzio. Kwa hiyo siku hiyo pamoja na kufanya usafi, lakini pia tutazindua zoezi la kuweka uzio katika eneo ile. Na mimi niombe watu wote wenye mapenzi mema, hasa ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi waungane na taasisi hizi mbili za UWAJIA na Arusha Muslim Union kwenye kuhakikisha wanachangia zoezi lile la kupata uzio mzuri wa uwanja ule. Ukiangalia uwanja ule, watoto wa mtaani wanafanya mambo ambayo sio sawa sana maeneo yale. Of course watoto wa mtaani ni binadamu kama binadamu wengine walivyo, lakini makaburi sio sehemu sahihi ya kuishi. Lakini pia ukiangalia yanavamiwa pia na wafanyabiashara ndogo ndogo. Sasa mimi nafikiri hili ni jambo jema, limekuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo watu wa jiji la Arusha tuungane wote kwa pamoja, kila mtu kwa nafasi yake, kwa imani yake, kwa namna yote ili tuhakikishe jambo hili jema ambalo limeletwa na UWAJIA na Arusha Muslim Union lifanikiwe kwa kadiri wao walivyotamani iwe hivyo. Na mimi nichukue nafasi hii kusema kwamba jiji la Arusha tunaungana na hizi association mbili. Siku ya tarehe 1 nitakuwepo mahali pale, niseme wananchi wote tujitokeze kwa wingi, taasisi mbalimbali za serikali pia tuje pale kwa pamoja kuhakikisha tunalitunza eneo hili ambalo wamelala ndugu zetu, wamelala mababu zetu, wamelala viongozi wa dini, wamelala viongozi wa kiserikali, na makaburi ni mahali ambapo kila mtu ataenda. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana UWAJIA na Arusha Muslim Union, lakini nichukue nafasi hii pia kuwatakia Waislamu wote mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhan Karim.
Hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba.